Katika ulimwengu ambapo habari ni nguvu, ukweli na sauti ya mnyonge katika jamii, safari ya mwanahabari inakumbana na vizingiti vingi visiyotabirika. Mwanahabari akiwa na azma ya kufichua ukweli kuhusu uozo uliokita kwenye mifumo ya usimamizi wa fedha za umma, hujua kwamba hatua hiyo itamletea changamoto za kiusalama, vitisho na hata kukataliwa na baadhi ya watu aliowaamini. Mwanahabari mkongwe Philip Onyanga kutoka Mombasa aelezea aliyoshuhudia tangu alipojiunga na taaluma hiyo mwaka 1992.
Na Onyango ni mwandishi wa magazeti yaliyobobea.
Waandishi wa habari wakirushiwa kutoa machozi na wengine pia kujipata katikati ya wale waandamanaji na polisi wakatumia nguvu zaidi.
Nimefanya sasa uandishi wangu for 39 years nikiwa Nation Media Group.
Ndiposa Umoja wa Mataifa wakaona ni vema kuweka siku hii ili kusherehekea ama kueleza ulimwengu yale madhila ambayo wanapitia waandishi wa habari.
Unfortunately, kweli inauma sana kwamba waandishi kila siku tuko katika mstari wa mbele sisi kupigania watu, lakini ikifika wakati wetu unapata kama sisi watu wanatuwacha tu, tunajitetea wenyewe, hatuna mtetezi yoyote ambaye anatutetea sisi.
Shukran sana Khatib. Makofi yake tafadhali, maanake anafahamu fika kwamba ni kitu gani kinakuja kutenda, sio? Yaani unapata wanahabari wanapitia hali ngumu, hali kadhalika za mauaji, unapata watu wanafanyiwa abduction, wale mabloggers wanafanyiwa vitu ambavyo si vizuri.
Unapata kwamba maandishi wamedhulumiwa, wengi wameuawa, wengi wamefanyiwa kila jambo, lakini wakati ukitaka haki unapata kwamba unaambiwa uache tu iende hivyo.
Siwezi nikazungumza hivi hivi hadharani, kuambia serikali pia sisi tuna sauti.
Polisi wajue kwamba sisi tukiwa kazini tunafanya kazi yetu, na saa zingine hata hao polisi sisi ndio tunawatetea.
Je, sisi wanahabari nani atatutetea?
Sasa tunashangaa kwa nini mara nyingi wanatupiga, wanatufanya vile wanataka, na sisi ndio tunawatetea.
Hilo jambo tunajiuliza tukiwa tunajiuliza jamani, iwapo basi kama haya yanatokea na
Mashirika ya haki za kibinadamu wanataka serikali na walio mamlakani kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanapewa uhuru wao.
The journalist ndio wanatutetea sisi watetezi wa haki za kibinadamu, wanatutetea sisi ambayo ni wanyonge. They are the voice of the voiceless. So we are saying to the government, let us ensure that tume protect journalists while in their line of duty, because it is their right to do the work that they are supposed to do. Hakuna journalist yoyote anafaa kupigwa ama kupigwa risasi ama kuumizwa in their line of duty. So we are here as a human rights activist to protect their rights while in the course of duty.
Katika taifa letu, serikali yetu iko na majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kuona kwamba imeweka sera za kutetea haki za wanahabari, kwamba hicho ni kitendo serikali na inawajibika kutenda. La pili ni kwamba serikali iweze kukoma kuingilia kazi ya wanahabari, kwamba isitende kitendo hicho. Kwa hivyo, la tatu ni kuona kwamba kama wanahabari wako katika hatari, iweze kulinda haki za wanahabari. Kwa hivyo kuna hayo majukumu matatu ambayo serikali yetu lazima iweze kutimiza kuonyesha kwamba inaheshimu haki za wanahabari kuweza kufanya kazi yao kwa usalama.
Mwenyekiti wa Mombasa Press Club, Omar Abdalla, asema visa zaidi ya 30 vya dhulma dhidi ya waandishi vilivyonakiliwa wakati wa maandamano ya Gen Z havijachukuliwa hatua wala kusikizwa popote nchini.
In Kenya in 2024, I mean in 2024, during the Gen Z protest, over 30 journalists were attacked, injured, and in some cases equipment damage. Yet nothing has been done till now.
Akiongezea kilio hicho, mweka hazina wa Mombasa Press Club, Fahia Hussein, alisema kalamu na maandishi ya mwanahabari hayaui, hivyo basi wapewe uhuru wao pasipo na masharti.
Wanahabari ni watu ambao tunatetea haki za kila mtu, lakini hakuna ambaye anatetea haki zetu. Ndio kwa maana leo tumejitokeza tuweze kujitetea wenyewe, na tunaomba ili kwenda mbele we be protected because our pen is not a weapon, our words are not weapons. These are just words of the public, and what we do is just portray their message out there.
Kuadhimisha siku ya waandishi na wanahabari duniani ni hatua muhimu katika kupinga dhulma dhidi yao na kutetea uhuru wa habari. Kwa kawaida, siku hii hutambuliwa na mashirika ya habari na haki za binadamu ulimwenguni kote ikiwepo UNESCO. Ni siku ya kuonyesha mshikamano na waandishi wanaonyimwa haki yao ya kujieleza na pia ni wito kwa serikali na jamii kutambua umuhimu wa vyombo vya habari huru na kulinda usalama wa wanahabari. Siku hii pia ni ya kuongeza ufahamu kuhusu changamoto zinazowakabili waandishi na kusisitiza umuhimu wa kuwa na jamii yenye uwazi na haki. June Lance, Majestic Digital TV.